Naitwa Esther Agustino Nkana, ni mkazi wa kijiji cha Katuma, ni msimamizi wa kituo cha afya ambapo kipo hapa kijijini Katuma. Pia ni stokipa. Tumekuwa na mradi huu wa muda mrefu kidogo, lakini mpaka sasa tulipofikia bado kumalizia vifaa vingine vilikuwa vimepungua ili vije tumalizie. Na nafikiri fedha zinatoka sio muda mrefu ili tuweze kumalizia hili jengo la kituo cha afya na kianze kufanya kazi. Lakini pia tunashukuru wananchi, lakini tunashukuru serikali pia kwa kutusimamia kuendesha mradi huu, kwa sababu sisi wenyewe kama kamati hatuwezi tukasimamia peke yetu. Wamekuja viongozi wa kila aina kuja kutuunga mkono kwa ajili ya kusimamia mradi huu. Tunashukuru pia wananchi na tunawaomba waendelee kutunza mazingira ili tuweze kuzitumia fedha zetu hizi za hewa ukaa ambazo wafadhili wanatusaidia kwa ajili ya kuendeleza majengo mengine tutakayoweza kupanga. Fedha nyingi inazotarajia kuingia kwenye mfuko wetu wa kituo cha afya, na imani tutaongeza majengo mengi na muda si mrefu tutaanza kutumia jengo hili kama huduma kwa wananchi.
Kwa jina naitwa Masanja Nchimani, mwenyekiti serikali ya kijiji cha Katuma. Mimi ni shukuru mradi huu wa Kaboni Tanzania au wa hewa ukaa umetuletea manufaa mengi sana. Hasa hasa umegusa mpaka na maisha ya jamii kila moja moja. Tukianzia upande wa afya, bima, mradi huu umetusaidia sana. Wananchi wote wanalipiwa bima na wanatibiwa kwa bure kupitia mradi wa hewa ukaa. Lakini pia upande wa elimu tumeoboresha sana. Kuna madarasa matano ambayo yamejengwa kutokana na mradi wa hewa ukaa. Lakini pia kuna ukarabati wa vyumba vitatu pamoja na ofisi moja ya mwalimu, na yenyewe tumekarabati baada ya kuzuliwa na upepo, tukakarabati kupitia hela ya hewa ukaa. Lakini pia nishukuru tu kwa huu mradi. Huu mradi umetuwezesha mambo mengi sana kwa ujumla. Ukizingatia ofisi ya kijiji tayari imeshajengwa kupitia huu mradi wa hewa ukaa. Lakini pia tuna sekondari. Hapo sekondari tumejenga vyoo vyenye matundu 12, 12, 6 ni ya wanaume lakini 6 tena ni ya wanawake kupitia hii hela ya hewa ukaa. Na mradi wa soko kupitia hela ya hewa ukaa tumemaliza, pamoja na vyoo vyake vyenye matundu 6 tumemaliza kupitia hii hela ya hewa ukaa. Kwa hiyo niombe nishukuru jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, nimuomba azidi kusimamia ili huu mradi uendelee, ikiwezekana uwe mradi endelevu, kwa sababu manufaa yake tumeyaona. La mwisho, kauli yetu na kwa mikoa mingine au pote Tanzania hapa, kauli yetu ni tutunze misitu ili itutunze.
Majina naitwa Farida Saidi, ni mkazi na ni mzaliwa wa kijiji cha Katuma. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu maendeleo tunayaona. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, tulikuwa tunauzia nje kule barabarani, tulikuwa tunahangaika sana hasa wakati wa masika. Lakini sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumewezeshwa kupatiwa jengo hili. Sasa tunapata raha tu kwa kweli, hata hiyo masika hii kiangazi na biashara zetu tunaenda vizuri kwa sababu na wateja tunawapata hapa.
Kwa jina naitwa Deusi Hawazi, mwenyekiti wa kijiji cha Kapanga. Ninashukuru sana mradi wa hewa ya ukaa. Hapo tulipokuwa hatujapata mradi wa hewa ya ukaa, tulikuwa na shida kubwa sana. Tulikuwa wananchi wote tukianzisha mradi wote lazima tutoe nguvu nyingi sana, tufanye michango, kujichangisha. Na watu walio wengi walikuwa wakikimbia manyumba yao na acha ndoa zao kwa ajili ya kukosa zile fedha za mchango. Ila tulipopata huu mradi wa hewa ya ukaa, Umekuja kututoa kwenye shida na mahangaiko makubwa. Sasa hivi watu tunajenga miradi pasipokuwa na usumbufu. Watu wanaanzisha mradi, hakuna anayesumbuliwa na anayechangia. Mpaka sasa hivi tuna mradi wa zahanati ambaye ni zahanati na nyumba na chumba cha mama na mtoto. Tuna tuwanu, nyumba ya muuguzi ambaye ipo imepatikana hapa Kapanga kwa ajili ya mradi ya hewa ya ukaa. Tunawashukuru sana watu wa Carbon Tanzania kwa kuja kuwekeza hapa kwenye wilaya yetu ya Tanganyika na vijijini humu. Mradi huu wa hewa ya ukaa umetuinua sana, umetoa usumbufu sana kwa wananchi. Watu wamekatiwa bima takriban 2500 wana bima. Watu wamekuwa na vikundi vya kukopa, wanakopeshwa fedha zinazowanufaisha watu. Tumejengewa madarasa ya shule kitongoji cha Msikitini mpaka Mlimani, kuna madarasa mazuri sana ambaye yapo.
Kwa majina naitwa Joel Winston Joel, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kapanga. Naomba nizungumzie swala la biashara ya hewa ya ukaa. Biashara ya hewa ya ukaa ilianza mnamo 2017 ndani ya vijiji 8. Vijiji hivyo viko tarafa ya Mwese ambapo tuna kata mbili zinazonufaika na biashara hiyo. Mpaka sasa, awali ya nyuma biashara hii haikuwepo, ila toka imeanza biashara hii wananchi wananufaika kwa mambo mbalimbali ikiwemo zahanati ya kijiji, walimu wa kujitolea, chakula cha wanafunzi, madarasa, madawati, vyote hivyo vinapatikana kupitia hewa ya ukaa. Awamu ya 6 na 7 tulipokea shilingi milioni 396 ndani ya kijiji kimoja, ikiwa ni pato kutoka kwenye biashara ya carbon. Awamu hii ya 8 tumepokea bilioni 1 na milioni 310 ambayo tunatarajia kwenda kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo kuendeleza kuchangia chakula cha wanafunzi, kujenga madarasa, nyumba za watumishi kwa kada zote tukizingatia utawala, afya na elimu. Kwa hiyo biashara hii inanufaisha na wananchi moja kwa moja, kwa kila mwananchi mmoja mmoja. Mfano, tunalipia bima kwa kila mwananchi. Mpaka sasa tunatarajia kusajili kaya 3,000 ambazo kila mwananchi atapata matibabu bure kupitia biashara hiyo.
Jina anaitwa Kinara Mtatiro Samueli ambaye ndiye mganga mfawidhi wa zahanati ya Kapanga. Zahanati ya Kapanga imefunguliwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2023. Na baada ya kufunguliwa zahanati hii tumebahatika kupata watumishi wawili ambao kwa sasa tunaendelea kutoa huduma mbalimbali za kiafya. Kabla sijaenda mbali, kwanza niseme kwamba zahanati hii imejengwa kwa thamani isiyopungua milioni 146 ambayo imetokana na mradi wa hewa ukaa. Pato hili limetokana na mauzo mazuri ya hewa ukaa ambayo inamilikiwa na kijiji chetu cha Kapanga. Ni juhudi mojawapo ambazo zimetokana na uongozi bora ambao umehifadhi mazingira kiasi kwamba sasa mazingira yanatutunza.
Jina naitwa ni Mwalimu Mohamed Nasiri wa shule ya msingi Kapanga. Tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuletea mradi wa hewa ukaa, kwa maana ya kwamba katika shule yetu tumefaidika kwa kupata kwa kuongezewa majengo, maana madarasa yameongezeka, yalikuwa machache ingawa bado, lakini sasa yamekuwa mengi. Lakini pia tumepata madawati mengi tu, na tumepata, maana tulikuwa na uhaba wa walimu kwenye shule yetu. Shule na wanafunzi zaidi ya 1800, walimu walikuwa ni 19, tumeongezewa na walimu wa kujitolea ambao wanalipwa na mradi wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo imetuletea tija mzuri. Tumepata kutuwekea zahanati karibu. Hii zahanati inatusaidia kwa wanafunzi wetu wapata changamoto za shida mara kwa mara, huwa tunawakimbiza hapo. Lakini pia huu mradi umetuletea chakula shuleni, hatuchangishi wazazi. Tunalisha wanafunzi kupitia mradi huu wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo hii mpongeze kwa Mheshimiwa Rais kwa kutujali wananchi na wanafunzi na walimu pia.
Lakini pia ni wasii wananchi wenzangu, tuendelee kuthamini msitu, kulinda, kwa maana ya kwamba ili endelee kutuletea tija.
Nyanda Emmanuel Filisha, ninasoma shule ya msingi Kapanga, ninasoma darasa la 7. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea mradi wa hewa ya ukaa. Huu mradi wa hewa ya ukaa tumenufaika nao, tumepata zahanati, pia tumepata madarasa mapya, madawati na walimu wa kujitolea na chakula pia. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Shija Jilala, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kapanga darasa la 7. Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa hewa ya ukaa ambao umewezesha kuleta mradi wa afya na kuleta na kutuwezesha wanafunzi kupata walimu wa kujitolea na ambao umetumika kuwezesha kujenga madarasa, ambapo mwanzoni tulikuwa na madarasa machache ambayo tuliweza kusomea na hatukuweza kumudu kwa sababu yalikuwa machache.
Kwa jina naitwa Alphonse Patrick Mwakyusa, ni mratibu wa miradi ya hewa ya ukaa katika halmashauri ya Tanganyika. Ndugu mwandishi wa habari, hapa tulipo tuko katika kijiji cha Kapanga na mradi huu ni mradi wa zahanati ya kijiji cha Kapanga. Huu mradi umeanza kutekelezwa awamu iliyopita ambayo ilikuwa ni awamu ya 6 na ya 7, ambapo kijiji hiki kilipata milioni 490. Zile pesa zilitusaidia kukamilisha mradi huu, lakini pia na kuanza mradi mwingine ambao ni nyumba ya mganga ambao kama unavyoona sasa hivi imekamilika. Na sasa hivi awamu hii tunatarajia kupata shilingi bilioni 1 na milioni 300 ambazo zitakamilisha miradi mbalimbali katika kijiji hiki. Tunategemea kujenga nyumba ya mtumishi kwa maana mtendaji wa kijiji, lakini ofisi yake pia. Lakini pesa hiyo pia inategemea kutusaidia kuajiri watumishi. Sasa hivi zahanati hii inafanya kazi lakini ina watumishi wawili. Tunategemea kuajiri watumishi wanne kwa maana ya waganga lakini na wauguzi. Lakini pia pesa hii itatusaidia kuajiri walimu ambao watatusaidia pia kuboresha huduma kwenye shule yetu ya msingi Kapanga, lakini na shule ya msingi Mlimani ambayo inaendelea kujengwa. Pesa hizi pia zinatusaidia kununua chakula. Tunanunua chakula kwa ajili ya kuhudumia wanafunzi ambao wanashinda hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tuna mradi pia wa kuwezesha wanafunzi kula chakula. Kwa hiyo tunashukuru serikali ambayo imetuunga mkono, lakini hasa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa ni champion hasa wa uhifadhi wa mazingira. Kwa hivyo na sisi tunamuunga mkono kwa kuhakikisha tunahifadhi mazingira na kuwezesha tunapata pesa ambayo inatuwezesha kukamilisha miradi hii.